Mwananchi akifika mara bwana liwalo na liwe, atwendi mahala salama. Huwezi hata ukimtishia bunduki atakuja tu. Hayo ndio Wapalestina na Waisraeli unayoona. Watoto wa Palestina hata ukiwatishia bunduki wanakuja tu. Kwa nini? Anaambiwa babako aliuliwa na yule. Umeona?
Baba yangu ni yule.
Yaani mtu anamlea, anaambia mimi sio babako. Babako kauliwa na wale. Unafikiria anachukua? Anampeleka. Na ndio maana kila siku Bato mimi nasema amani haipatikani kwa kupiga. Amani haipatikani kwa mtutu wa bunduki. Amani inapatikana kwa maelewano, masikilizano, makubaliano na watu kufanyiwa vile ambavyo vya umuhimu wavipate. Ndio amani inapatikana hivyo.
La tano, sijida imekuwa kubwa kama kifuu cha nazi, lakini hataki haki. Kwenye haki anaficha shauri ya nini? Domoni. Mashehe wengi wameamua kufanya mdomo, wanajali mdomo zaidi na matumbo, hawataki haki. Hakuna shehe hata mmoja analia kwamba kuna haki haitendeki. Watu wamenyamaza kimya. Shauri ya riziki, fantashiru fi riziki. Mtu anapata hela yake, ajui kesho akhera kwa Mwenyezi Mungu atahukumiwa vipi. Lazima tuangalie na haki.
Watanzania wa sasa sio wale, viongozi wajifunze. Watanzania wa sasa sio wale, watu wajifunze. Sasa hivi watu wanaelewa kinachoendelea, wanaelewa tunakusanya nini, wanaelewa tunatumia nini, wanaelewa tuna shilingi ngapi, wanaelewa kila kitu. Ukitaka kuwaongoza Watanzania wa sasa, waongoze katika ukweli, usiwaongoze katika magumashi, waongoze katika ukweli. Ukiwaongoza katika ukweli, utajua kabisa kwamba wewe unaongoza kitu gani. Tusifikirie hawa ndo wa Nyerere, tusifikirie hawa Tanzania wa Mwinyi. Watanzania sasa hivi wana akili, akili zimefunguka, wanajua mbona tunafanywa hivi, tunafanywa hivi, tunafanywa hivi. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa viongozi, waongoze katika ukweli. Sio, umeelewa Bato? Wasimame katika ukweli, wanavyolalamikia Watanzania vitekelezwe, vinginevyo ndo utaona yale yanatokea sasa. Yani kila kitu huwa bwana Bato kinaanza awali, na awali yake inaanza kama hivyo kidogo kidogo unavyoona, bandu bandu humaliza gogo. Hivyo hivyo unaona watu wanaambizana, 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 mwisho linapatikana kundi kubwa. Athari yake inakuwa kubwa sana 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 sana, tena sana sana, inakuwa kubwa sana athari yake. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mnashindwa kutekeleza kile ambacho wananchi wanachokihitaji. Sasa hasira zikizidi zile, mtu anaweza kuamua kufanya lolote, na ndio maana kila siku Bato mimi nasema amani haipatikani kwa kupiga, amani haipatikani kwa mtutu wa bunduki, amani inapatikana kwa maelewano, masikilizano, makubaliano na watu kufanyiwa vile ambavyo vya umuhimu wavipate. Ndio amani inapatikana hivyo. Mimi nikiwa nataka haki yangu, alafu wewe ukaninyima ile haki, ukanitishia bunduki, hunitengenezei amani. Unatengeneza kitu hapa katika nafsi ambacho kinanguruma kidogo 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 kidogo, kikija kupasuka sasa ndo mtu anaamua kufanya chochote anachokihitaji.
Unajua watu waogope kwamba tu.
Umeona? Umeona sasa? Kwa nini sasa? Vile vitu vishajengeka sana katika nafsi sana. Sasa imefika mara mtu anajitoa, bwana liwalo na liwe, lakini siwezi kukubali kuonewa. Mtu anasema hivyo. Sasa haya tunaweza kuyamaliza vipi bwana Bato? Tunayamaliza kwa viongozi kuwasikiliza nini wanachohitaji wananchi wao. Kwa mfano jana yalitokea yale, baada ya kutokea wakasikilizwa, kumbe tatizo iliwapa mama akaamua kufanya maamuzi. Kumbe kuna uzembe ambao unatendeka ndani. Nyinyi ni wazembe, magari yapo, kwa nini ifikie hivi? Nyinyi mnasimamishwa kazi, inatengenezwa timu nyingine, tia magari barabarani. Kuna maneno tena, kusikilizwa tu, kusikilizwa tu basi, sio haja bunduki nini, hakuna haja. Shida nini? Shida kitu fulani, tukaeni mezani. Mnatakaje? Tunataka 1 2 3 4 5. Wewe bwana, haiko kitu, kipo kipo, kwa nini hakijapelekwa? Kula wewe ni mzembe, kaa pembeni, kaa wewe mtu mwingine, peleka magari tufanye kazi, tutafika salama. Tusitumie nguvu katika kutafuta amani, tutumie maelewano, tutumie kuzungumza, tutumie makubaliano, na wote, kila mtu tustiki kwenye katiba tuliyojitengenezea.
Bato, fata katiba, mimi nifate katiba, viongozi wafate katiba. Kila kitu kimekamilika, japo kwa sasa ina mapungufu, lakini kwa hii tuliyokuwa nayo, ili ituvushe, sharti tukubaliane nayo kwanza ili tuende, lakini isitumike nguvu kubwa sana katika kuleta amani. Amani hailetwi kwa nguvu, amani inaletwa kwa maelewano na makubaliano na viongozi kutimiza vile ambavyo wanaona wananchi wao wanavyohitaji. Tutavuka salama
Kwa mtaenda vizuri kabisa.
Sana, tutavuka. Mwananchi akifika mara bwana liwalo na liwe, atwendi mahala salama. Huwezi hata ukimtishia bunduki atakuja tu. Hayo ndio Wapalestina na Waisraeli unayoona. Watoto wa Palestina hata ukiwatishia bunduki wanakuja tu. Kwa nini? Anaambiwa babako aliuliwa na yule. Umeona?
Baba yangu ni yule.
Yaani mtu anamlea, anaambia mimi sio babako. Babako kauliwa na wale. Unafikiria anachukua? Anampeleka kwenye kaburi, wale ndio wamemuua babako. Inakuwaje? Tunakuwa katika hali mbaya sana. Kwa hiyo mimi niseme mazungumzo ndiyo yanaleta amani. Mazungumzo ndiyo yanaleta amani. Watu wakikaa chini wakizungumza yanaenda. Na tufate kile ambacho tunacho sasa. Katiba japo inalalamikiwa, lakini itufate hii tuongoze, ili tusilete mvunjiko wa amani. Amani ikivunjika, Bato, mimi na wewe ndo tutaumia. Hatuna chochote sisi, tutaumia. Wengine wote, kuna watu wana maisha yao mazuri watakimbia nje ya nchi. Mimi na wewe ndo tutaumia kabisa, Bato, nakwambia. Watoto wetu si ndo hawatakwenda shule, chakula chetu usafiri wetu utakuwa shida, si tutakufa kwa njaa tu.
Katiba.
Fate tu katiba. Fate tu katiba, kila mtu ajue na katiba. Na msemaji wanaosema viongozi wa dini waache kusemea chama, waache wenye chama chao waseme. Sisi tusisitize amani sana na watu watende haki ili tufike salama. Tusivae ule wanasiasa. Ukitaka kuvaa wanasiasa, vua uongozi wa dini, vua kwanza ushehe, vua kwanza uchungaji, ingia kwenye siasa, kwa sababu wewe ni kioo cha jamii. Watu wakishakuona Bato shehe unaingia sehemu fulani, kuna mtu atakufuata wewe, unachokisema wewe ndo kile kile. Kwa hiyo niwahusie tusifikie huko. Hatujakatazwa kuwa wanasiasa. Viongozi wa dini mnatakiwa kuwa wanasiasa ili mkaseme vizuri kule, lakini mtumie maneno ya busara na hekima. Lakini ikifika mahala